Karibu sana katika uchambuzi wa katiba ya Umoja wa Mataifa. Tunaingia katika chapter ya tatu ambayo inazungumzia kuhusiana na organs ama viungo vya Umoja wa Mataifa. Tunaangalia Umoja wa Mataifa umetengenezwa na vitu gani ama viungo gani ama tunasema vipengele gani hasa vipo katika Umoja wa Mataifa. Kwamba tunaanza na article namba 7 kwamba katika Umoja wa Mataifa kuna tunasema kuna viungo ama vinavyofuata kanuni vya Umoja wa Mataifa ambavyo hizo organ ama hivyo viungo vya Umoja wa Mataifa ikiwemo na General Assembly, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Security Council, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, masuala ya uchumi na kijamii ama Baraza la Uchumi na la Kijamii, pia Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa, pia International Court of Justice and Secretariat, kwamba tunaangalia mahakama ya kimataifa, mahakama ya haki ya kimataifa na pia kuna secretariat. Pia katika hizo organ pia zipo kwamba zipo organ ambazo ni ndogo ndogo ama ni mgawanyo sasa wa hizo organ kuu zinaweza kupatikana ama kuanzishwa kutokana na ile katiba ambayo ipo. Lakini katika article namba 8 tunaona kwamba Umoja wa Mataifa isiweke vizuizi vyovyote vya kuwafanya wanawake na wanaume kushiriki katika uwezo ama hali yoyote ile kwa kutegemea usawa na pia na kufuata kanuni zake na hata kuweza kuwepo kwa hizo organ ama mitawanyiko ya organ nyingine kabisa, kwamba Umoja wa Mataifa ziruhusu usawa baina ya mwanamke na mwanamume katika kushiriki ama kuweza kufanya kanuni mbalimbali ama hata kuweza kuanzisha hizo organ nyingine ndogo ndogo. Usiache kufuatilia kipindi hichi mwanzo mwisho. Pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata taaluma zaidi na kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya kimataifa pamoja na kidiplomasia. Asante sana.